Salama. Nikiitwa hukumuni, rohoni nina amani. Nikivikwa haki yako, sina hofu mbele zako. Nikiitwa hukumuni, rohoni nina amani. Nikivikwa haki yako, sina hofu mbele zako. Yesu, nasimama kwako Yesu, nasimama, haleluya, ndiwe mwamba ni salama, ndiwe mwamba ni salama. Kwako Yesu nasimama, kwako Yesu nasimama, haleluya, ndiwe mwamba ni salama, ndiwe mwamba ni salama.
Thank you. Nyinyi mtaremain hapo tu leo. Leo ni ile siku. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tunakaribisha wapendwa kutoka kule Murera na Pastor Edna, ndugu Karani. Tuwapigie makofi. Tumekuwa tukiwaongojea na sasa wamefika. Kwa hivyo sasa tutaanza tu mara moja. So nataka kusoma maandiko yaliyoko katika Matthew 28 verse 18 ambayo inajulikana kama the Great Commission ama tunaita mwito mkuu. Na inasema ya kwamba, and Jesus came and said to them, all authority in heaven and on earth has been given to me. Go therefore and make disciples of all nations, baptizing them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit, teaching them to observe all that I have commanded you. And behold, I am with you always to the end of age. Kwa hivyo, we are here today because of the Great Commission. Neno la Mungu, amri ambayo tunaita ni amri kuu or the Great Commission, ilipeanwa na Yesu mwenyewe. Kasema ya kwamba nendeni duniani kote mkahubiri injili hii njema, na yeyote atakayeamini atabatizwa. Inasema go therefore and make disciples, mtengeneze wanafunzi wangu katika mataifa yote, mkiwabatiza katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, mkiwafundisha kutii yale yote ambao nimewaamuru nyinyi. Kwa hivyo tuko hapo kwa sababu ya mwito huo. Watu wameokoka na wanahitaji kubatizwa. People need to be baptized. Ubatizo ni jambo ambalo linafanywa kwa public, na inamaanisha ya kwamba tunapokuweka hapa kwa maji, inamaanisha kwa sababu Kristo alikufa kwa sababu ya dhambi zako na akaangikwa pale msalabani na akazikwa, lakini siku ya tatu akafufuka. So kwa ajili ya hiyo imani ya kwamba Kristo alikufa kwa ajili yako, wakati tunakubatiza inamaanisha ya kwamba wewe umeandamana pamoja na Kristo, mmekuwa na Kristo msalabani, mumezikwa na mmefufuka pamoja na Kristo. Hivyo ndio Biblia inatuambia. Na pia tunaposoma pia katika Matendo ya Mitume tunaona Paul pia anazungumzia jambo hilo. Matendo ya Mitume 2.
Tunaona Paul anarudia hilo neno. No, ni Peter ambaye anazungumza kuhusu hiyo, na Peter anahimiza. Kwanza anaongea mambo ya Roho Mtakatifu na pia anaelezea, na inasema ya kwamba and they devoted themselves, hiyo ni 42, to the apostle teaching and the fellowship, to the breaking of the bread and the prayers. And awe came upon every soul, and many wonders and signs were being done through the apostle. And they all who believed were together and had all things in common. And they were selling their possession and belonging and distributing a proceeding to all as they had need. And day by day, attending the temple together and breaking the bread together in homes, they received their food with glad and gracious heart, praising God and having favor with all the people. The Lord added to their number day by day those who are being saved. Wale ambao walikuwa wanaokoka, Mungu alizidi kuwaongezea siku baada ya nyingine. So tunaona wanafunzi walifuata amri hiyo ambao walipewa na Yesu Kristo. Kwa hivyo amri kuu ambayo tunaita the Great Commission. Kwa hivyo siku ya leo we are fulfilling the Great Commission. Tunawabatiza wale ambao wameamini. Mtu anabatizwa yule tu ambao ameokoka. Kuna wengine walibatizwa wakiwa wadogo, wakaambiwa lazima umalize class, na wakamaliza class wakabatizwa. Lakini si hivyo, pengine walibatizwa bila kuokoka. Neno inasema ya kwamba atakayeamini abatizwe. Kwa hivyo tunabatiza tu wale ambao wameamini. Na kama vile tumesema ni kama kufa na kufufuka na Kristo, tunajua ule mtu tu amekufa ndiye anazikwa, si ndio? Kama hujakufa huwezi zikwa, kwa sababu ni kinyume ya sheria. Kwa hivyo yule mtu tu ambaye amekufa kiroho, ambaye amekufia dhambi, ndiye anafanya nini? Ndiye anabatizwa. Tuko pamoja? Kwa hivyo utaona mchungaji akikuweka ndani ya maji, kwa sababu baptismo ni kama kuzika ama kutumbukiza ndani. So utaona mchungaji akikuweka ndani ya maji na akigundua pua lako limebaki nje, bado utarudishwa ndani. Ndio maji funike kila nini? Kila mahali, si ndio? Maana ukizika mtu amekufa, huwezi zika uache pua nje. Si itakuwa kinyume ya sheria? So nasi kwa sababu tumekufia dhambi zetu pamoja na Kristo, so mtu lazima abaptizwe kabisa, fully. So tutakapokuja hapa, maji yetu si mingi sana, wale warefu watapiga magoti, alafu mchungaji atakuwa na wakati rahisi wa kufanya nini? Wa ku make sure amekuingiza kwa maji, amekuachilia ukae kama unalala kwa maji na atakuinua. Kile ambacho tungeuliza ni ya kwamba urelax. Ufanye nini? Urelax. Uache akuingize vizuri na akutoe. Lakini ukienda kutoa fujo kwa maji kama samaki, mnaweza angushana nyinyi nyote huko, si ndio? Kwa hivyo relax, uingie polepole. Tunajua ya kwamba wale wanaswimu wanatuambia kwamba kwa maji lazima ufanye nini? Urelax. Hata ukienda na kitension huko kwa maji na nini, haitakuwa mzuri. Kwa hivyo relax, mchungaji atakushika, atakuachilia na tutakuwa na watu wa kusaidia. Relax vizuri, utaingia na utarudi. Natumaini zote tumekuja na towel na mtu wa kutusaidia tukitoka kwa maji tu tuweze kupanguzwa mara moja. Tuko pamoja? Tukitoka kwa maji tuweze kupanguzwa mara moja na tuweze kuona njia. Kwa hivyo tutakuwa na mtu anatusaidia hapo, na mtu ambaye atatusaidia hapo, ukitoka utashikwa mkono na utatoka vizuri. Room zile ambazo tunatumia, mama ni gani?
Okay, Bwana asifiwe. Kina mama mtaingia mahali Pastor Chasas amefika, that second room. Hiyo Pastor Mbusi ametuongoza, tuonyesha. Alafu pale mwisho so men, Itabidi tutumie pale mwisho kabisa, kwa sababu naona hapa iko busy, so tutatumia mwisho kabisa, halafu tuko tayari. So ukimaliza kubatizwa hapa, unaenda pale pia una change, na kama una change kwa kwanza pia ndio ubatizwe na ingine, ni vizuri tena ukimbie, alafu tuanze.
Hizi viti tungetaka iwe ya wale ambao wanabatizwa, kwa sababu kuna tayari wale wamechange. Tafadhali kujeni mkalie hii viti ikiwa uko tayari vizuri kabisa, mtakalie hii viti ya kwanza. Na ukibatizwa make sure umepatiana jina lako kwa Justus, na umepatiana jina lako vile ile iko kwa kitambulisho, ama vile wakati utachukua kitambulisho ungetaka ikue. Maana tungetaka jina iwe tofauti na kitambulisho. Maana kuna mahali utaenda uitiswe hiyo certificate ya ubatizo, na kwa hivyo ni vizuri ikiwa inalingana na kitambulisho ama vile kitambulisho kitakuwa. Tutaanza na wandugu, kwa hiyo wandugu wakuja kwanza, alafu wadada baadaye. So brothers, Kevin kuja, si kama ndio utakuwa wa kwanza. Keti tu, keti kwa hiyo kiti ya kwanza. Yeah. Wandugu wale ambao wanabatizwa tafadhali tunataka mkiwa wa kwanza. Sijui kama wengine wamebadilisha, kama wamebadilisha kujeni hapa. Tunataka mkuwe wa kwanza, alafu wadada watafuata baadaye. Kuna wandugu wengine? Eh? Kujeni, kujeni hapa, tunataka wandugu hapa kwanza. Wandugu wa Murera, karibuni hapa. Kama uko sawa, kama unahitaji kubadilisha ni sawa. Si nani anakuja? Tuanze. Okay. Hajataki kuwa na break. Si unaweza toa shati ubaki tu na t-shirt. Huyo. Kama t-shirt unaweza baki tu na t-shirt. Toa tu t-shirt hapo. Hata viatu.
Ndio pastor wa youth na yule mwingine pia anabatizwa, so pastors wa youth
Pastor wetu pia Hiram.
Okay. Nasikia pastor wa youth na missionary ndio wanaanza kwanza, ndio naambiwa. Wakuja kwanza waanze, alafu wengine wafuate. Kuna pastor wa youth kutoka kule Murera, so ndio tunaanza nao. So tunataka kubarikisha maji ili tuweze kuanza. Okay, tusimame tuombe. Tusimame zote. Baba, katika jina la Yesu, tumefika wakati wa kutimiza agizo ambao ulitupatia ya kwamba twende duniani kote tukahubiri injili njema, na yote aminie Bwana abatizwe na afundishwe. Na siku ya leo tuna ushahidi ya kwamba injili imekuwa ikisonga mbele, na kuna wale ambao wamekuamini na siku ya leo wanataka kusimama in a public place na kudeclare kwamba wewe ni mwokozi na kiongozi wa maisha yao. Na kama vile ulisulubiwa pale msalabani, ukazikwa na ukafufuka, hata hawa wanataka kukiri ya kwamba ulifanya hivyo kwa niaba yao, na kwa sababu hiyo wanaungama pamoja nawe ya kwamba uliangikwa msalabani, ukafa, ukazikwa na ukafufuka. Na hata hawa kama ishara iliyofanyika msalabani, tunawaweka katika maji hii, tunawasika kwa maji hii, na wafufuke katika ushindi katika jina la Yesu. Twakushukuru na twakutukuza Bwana. Tupende kubarikisha maji haya Baba, yote atakayoingia hayatamdhuru kwa njia yote. Tunakataa ugonjwa wote ambao unatokana na maji katika jina la Yesu. Tunaomba afya nzuri, tunaomba cooperation, tunaomba ushindi. Hata mchungaji anapoingia, tunaomba ukambariki na ukamsaidia Bwana, na Roho Mtakatifu akawa juu yake Bwana. Asante kwa yote, ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu tumeomba. Tuweke pia imani yetu tunapoingia ndani ya maji. Kuna wale ambao wameingia kwa maji, wengine wameanza hata kunena na lugha, wengine wamepokea uponyaji. Kwa hivyo hata kuingia kwa maji ni baraka, maana ni imani, na imani hiyo inafanya mengi. Asante sana. Ndio nakuja hapa. Moja anaingia ndani.
Ilam, tunakubatiza kwa jina la Mungu Baba, kwa jina la Mungu Mwana na kwa jina la Mungu Roho Mtakatifu.
Yesu. Kijito cha utakaso ni damu ya Yesu. Mwana
Kevin, tunakubatiza kwa jina la Mungu Baba, kwa jina la Mungu Mwana na kwa jina la Mungu Roho Mtakatifu.
utakaso ni umu na msifu Bwana kwa hiyo nime kijito cha utakaso
Gift, kwa imani ambao umepokea kukubali Yesu Kristo kama mwokozi wako, tunakubatiza kwa jina la Mungu Baba, kwa jina la Mungu Mwana na kwa jina la Mungu Roho Mtakatifu.
kijito cha utakaso nizame kuoshwa humo na msifu Bwana kwa hiyo nimepata utakaso.
John Njuguna, kwa imani ambayo umepokea kukubali Yesu Kristo kama mwokozi wako, leo tunakubatiza kwa jina la Mungu Baba, kwa jina la Mungu Mwana na kwa jina la Mungu Roho Mtakatifu.
Kuna mwingine? Wameisha. Sasa ni wadada. Wadada mko sawa? Tunahitaji wadada wa kuwasaidia hapo mbele.
Utakaso kijito cha utakaso nizame kuoshwa humo na msifu
Masi, kwa ajili ya imani ambayo umepokea Yesu Kristo kama mwokozi wako, leo tunakubatiza kwa jina la Mungu Baba, kwa jina la Mungu Mwana na kwa jina la Mungu Roho Mtakatifu.
Kijito cha utakaso nizame kuoshwa humo na msifu Bwana kwa hiyo
Ambao umepokea kwa Yesu Kristo na kwa muamini ya kwamba Yesu yeye ni Mwokozi wa maisha yako, leo ninakubatiza kwa jina la Mungu Baba, kwa jina la Mungu Mwana na kwa jina la Mungu Roho Mtakatifu. Lydia, kwa ajili ya imani ambayo umechukua kupokea Yesu Kristo kama Mwokozi wa maisha yako, leo ninakubatiza kwa jina la Mungu Baba, kwa jina la Mungu Mwana na kwa jina la Mungu Roho Mtakatifu.
Kijito cha utakaso, nizame kuoshwa humu, na msifu Bwana kwa hiyo nimepata utakaso.
Jane, kwa ajili ya hatua ambayo umechukua kumpokea Yesu Kristo kama Mwokozi wa maisha yako, kwa ajili ya hiyo imani, leo ninakubatiza kwa jina la Mungu Baba, kwa jina la Mungu Mwana na kwa jina la Mungu Roho Mtakatifu.
Kijito cha utakaso, nizame kuoshwa humo, na msifu Bwana kwa hiyo nimepata.
Irene, kwa ajili ya imani ambayo umechukua kumpokea Yesu Kristo kama Mwokozi wa maisha yako, leo ninakubatiza kwa jina la Mungu Baba, kwa jina la Mungu Mwana na kwa jina la Mungu Roho Mtakatifu.
Kuna mwingine? Mchungaji atoke kwa maji. Kuna mwingine? Oh, Eric ako wapi? Na Eric ako na nguo alienda kuletewa. Kuja Eric. Toa viatu, toa viatu, keti hapo utoe viatu. Oh, asante sana. Naweza tuambia je uamuzi wako?
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kwa majina naitwa David Wangira. Nimeokoka, Yesu ni Bwana.
Amen, amen. David, kwa ajili ya imani ambayo umechukua kupokea Yesu Kristo kama Mwokozi wa maisha yako, leo hii ninakubatiza kwa jina la Mungu Baba, kwa jina la Mungu Mwana na kwa jina la Mungu Roho Mtakatifu.
Amen. Kijito cha utakaso, nizame kuoshwa humo, na msifu Bwana kwa hiyo nimepata utakaso.
Eric, kwa ajili ya imani ambayo umechukua kupokea Yesu Kristo kama Mwokozi wa maisha yako, leo hii Ninakubatiza kwa jina la Mungu Baba, kwa jina la Mungu Mwana na kwa jina la Mungu Roho Mtakatifu.
Amen. Amen. Pole pole. Wow.
Kijito, kijito cha utakaso, nizame kuoshwa humo, na msifu Bwana kwa hiyo nimepata utakaso.
Good, good. Pole pole. Kuna mwingine? Oh, kuna anayekuja.
Kijito, kijito cha utakaso, nizame kuoshwa humo, na msifu Bwana kwa hiyo nimepata utakaso.
James, kwa ajili ya imani ambayo umechukua kupokea Yesu Kristo kama Mwokozi wa maisha yako, leo hii ninakubatiza kwa jina la Mungu Baba, kwa jina la Mungu Mwana na kwa jina la Mungu Roho Mtakatifu.
Amen.
Naondoka kutembea nuruni mwa mbingu, na moyo safi kabisa kumpendeza Mungu.
Wacha na tuombe. Asante, asante Mwokozi Yesu Kristo kwa ajili ya kazi hii bora ambayo umetupatia siku ya leo. Wateule ambao wamekubali kwa imani wakupokee, wameamua kukufa pamoja na wewe, na ili e Bwana wafufuke pamoja na wewe. Naomba Roho wako Mtakatifu ikawajaza, wawe watembee kwa imani, watangaze upendo wako ewe Bwana, watoe ushuhuda, watu wapate kukubali wewe pia kama Mwokozi maisha yako. Kuanzia leo badilisha maisha yao e Bwana, ili wawe ushuhuda peke wenyewe wanapotembea na mwenendo na kazi bora. Pia wapatie vipawa mbalimbali, wakutumikie kwa vipawa yao na pia talanta ambayo umewapatia. Tunaomba e Bwana, andamana nao, wabariki kanisa ambao pia wamesimama pamoja nao, wabariki, na hata mimi unibariki, utende mema, jina lako litukuzwe. E Bwana, tutakapokutana siku lingine tena kufanya tendo kama hii, uzidi kubariki kanisa ya HCC. Tunakushukuru kwa hayo machache, ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba hata nikiamini. Amen, amen.
Thank you so much. Tunawashukuru nyote kwa sababu ya uvumilivu wenu na pia kwa kushuhudia. This is an historical event. Hii ndio ubatizo wa kwanza wa HCC na tunashukuru Mungu. Kwa hivyo itaingia katika vitabu vya historia ya kwamba tarehe 3 mwezi wa 5 mwaka wa 2026 ndio ilikuwa siku ya kwanza ambayo tulifanya ubatizo wa kwanza, na tunashukuru Mungu kwa ajili hiyo. So asanteni sana. Sijui kama kuna yule ambaye anataka alibatizwa lakini anataka kurudiwa. Pengine ulibatizwa kwa mto kwa maji chafu na hii unaona ni maji safi sana. So unataka kurudiwa na maji safi. Ukiwa mtu aina hiyo utamuona ndugu yetu mchungaji Dennis kando. Otherwise sasa tulisema ibada tujamaliza. Yegon sasa atatumalizia ibada official.
Amen. Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu? Amen. Bwana asifiwe. Hallelujah. Yeah, hii ni baraka kubwa sana kwa Heart Care Community Church. Tumpigie Bwana Yesu makofi. Pigie Bwana Yesu makofi. Amen. Nitampatia Sister Ellen midomo tatu peke yake wa wimbo, alafu tutamaliza takiresi. Lakini najua tunapoimba tuko na kikombe cha chai. Si mumesikia kuna baridi? Baada ya kubatizwa kuna baridi, so kikombe cha chai iandaliwe haraka iwezekanavyo tunaposhukuru Mungu kwa kuimba.
Na kila mtu tutapiga makofi yetu tukishangilia Bwana, tukiimba zote pamoja.
Celebrate Jesus, celebrate Jesus. Celebrate Jesus, celebrate Jesus. Celebrate Jesus, celebrate Jesus. Celebrate Jesus, celebrate Jesus. Ametenda makuu, makuu. Ametenda makuu. Ametenda makuu. Makuu. Ametenda makuu.
Pigia tu Yesu makofi mazuri.
Celebrate Jesus, celebrate Jesus. Celebrate Jesus, celebrate Jesus. Celebrate, celebrate Jesus. Celebrate Jesus, celebrate Jesus. Shangilia Yesu, shangilia Yesu. Shangilia Yesu, shangilia Yesu. Ametenda makuu, makuu. Ametenda makuu, makuu. Ametenda makuu, makuu. Ametenda makuu,
Makuu.
Ametenda makuu.
Ametenda makuu. Ametenda makuu. Makuu. Ametenda makuu. Makuu. Pigia Yesu shangwe na vigelegele. Amen. Sasa nataka tuombe kwa ajili ya kikombe ya chai na tutashare the grace. So that baada ya kupata kikombe cha chai, wale ambao wako tayari for swimming, basi imefunguliwa rasmi. Haya. Tumalize kwanza kwa kuomba. Kila moja tutulie sasa, tuombe. Tutulie. Baba, katika jina la Yesu, siku hii imekuwa siku ya baraka na tunashangilia na kuliinua jina lako. Bwana, ni asante kwa kuwezesha ibada hii ikafikia tamati namna hii. Asante kwa wale ambao wamebatizwa. Asante kwa wale pia umewaguza mioyoni mwao ya kwamba wamefanya uamuzi ya kwamba siku nyingine watabatizwa. Bwana, tunainua jina lako. Baba, tazama kuna kikombe cha chai tunaibarikisha kwa jina la Bwana ya kwamba itatuuisha maisha yetu, itatuelekeza, itatubariki. Asante Bwana, maana unaweza. Pokea sifa na shukrani, maana tunaomba katika jina la Yesu Kristo aliye mwamba wetu. Nataka umwambie jirani na kubariki. Ubarikiwe sana. Uwe na wiki mzuri. Ubarikiwe zaidi. And now may the grace and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit to be with us now and forevermore. Amen. Wale wote ambao umebatizwa mtakuja hapa mbele ili upeane majina yako kamili. Wale wote ambao wamebatizwa ukuje hapa mbele. Na sasa tuendelee kupewa chai na tutashukuru.